Unachoweza kuniambia
Kama kipi?
chochote tu.
Sidhani kama nina kingine.
Mm?
Sidhani kama nina kingine cha kusema.
Okay.
Ni tu ya kusubiria majibu.
Ah, wewe unataka majibu, sio? Kwa majibu yakipatikana utakuwa na la kusema.
Nitakuwa naye mengi sana.
Utakuwa nayo mengi sana.
Nitakuwa naye mengi sana.
Haya. Hebu nipe matatu tu.
Kama yatatoka mazuri, nitafurahi.
Mm. Haya.
Asante Mungu.
Subiri la kusema. Baada ya kushasema asante Mungu, nipe la kusema.
Yaani kila kusema baba.
Mm?
Yaani kwenye tatizo nimelia sana.
Umelia sana.
Kwa sababu nilishafikiria tu.
Hebu andika hapa namba yako. Kitu gani unadhani changamoto ambayo ulikuwa nayo mumeo hana, wewe unayo hiyo shida? Ni kutokutulia kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako au ni nini?
Yaani tangu niolewe na mume wangu sijawahi kufanya kitu cha tofauti kabisa. Na nadhani wakati ananioa mimi tayari nishakuwa na hiyo shida. Kwa sababu kuna hali ambayo nilikuwa nahisi ila nilikuwa ninaulia ugumu kidogo kwenda kupima. Unaona?
Kwa mlioana mkupima.
Ndiyo. Kwa hiyo baada ya kutambua nilimweka wazi, nikamwambia mimi nina hivi na hivi, hebu nenda na wewe ukapime.
Okay.
Alipopima yeye ni mzima.
Mm.
Yeah. Lakini yote na yote hakuninanili kwa kweli. Hakunipokea au kuniuliza sana.
Mm.
Kwamba kufikia hapa ni msaada wake pia. Yeye ndo anasapoti.
Basi mpigie picha, mwambie tumefanikiwa, lakini nakupa miezi mitatu. Nakupa miezi mitatu, tumie dawa mara moja. After miezi mitatu utakuwa huru.
Kwa sasa hivi kuna dawa zingine za kuongeza
Ni lazima.
kama zile.
Mm. Maana hapo utakuwa upate aina mbili. So damu yako hata hivyo imekusaidia sana. So damu yako sio O negative, positive inasambaa, lakini kwa dakika hizo bado negative. Ni kuendelea kushambulia isije ikarudi. Baada ya miezi mitatu tukicheki negative ya mwisho, basi tena.
Asante sana babangu, asante sana. Nitaongea naye kesho niweze kurudi kuchukua dawa.
Sawa, pigie picha mtumie.
Nishapiga.
Shapiga, basi tupa nenda zako.